With regards to tracing, 11 more persons have tested positive for the disease today, bringing the total to 281 in the country. Of these confirmed cases, 7 are Kenyans from Mombasa. And in that Mombasa area, we have got quite a few, I think 3 are from Bondeni in the old town in Mombasa. We have a few also from other areas, Miritini. I think we have a case from Miritini and a couple of other areas within Mombasa town itself. The other 4 are from Nairobi, and those ones are from Ruaka. The Ruaka area is where we got those 4. And none of those have a recent travel history as such. Further to this, we are today launching a special designated isolation and treatment facility for our healthcare workers. This facility will be able to offer both critical care, basic care services for our healthcare workers. All costs incurred during treatment shall be met by the government. This center is a product of collaboration between the Ministry of Health, the Rockefeller Foundation, and AMREF.
Na bila shaka unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 na vile vile kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook @TV47KE na pale Twitter @TV47KE. Unaweza kutumia jumbe zako pale, kisha baadaye nitakuwa nikizipitia. Tukisonga mbele, kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini, jambo ambalo huenda likasababisha maporomoko ya ardhi na mafuriko humu nchini, baadhi ya mabwawa yakionekana kujaa. Tazama.
The reason we are here, as my brothers have said, we are putting our heads together and organizing ourselves to deal with clearly an impending challenge. You saw what happened yesterday in West Pokot and Elgeyo Marakwet. We can tell clearly from this rain that we are going to have challenges of flooding in some parts of the country. Let us all take responsibility. This is about our lives. This is not about government. It's about our lives collectively. Let's take responsibility. We are asking our civic leaders across the board to work with us, move our populations to safer places, to higher ground, so that we can keep our people safe.
The projection which our technical team are telling us, in the next 2 days, those people who are living on the lower part of Karisa, there will be a lot of water because it's not only from Kiambere. There is also heavy rain from Kitui, heavy rain from Meru, which join Tana River ahead of after Kiambere. So the people who are living on those sides, Lower Karisa, Lower Tana River, it's high time in the next 2 days we must move to the safest upper regions as soon as possible.
But we are also urging the counties that with climate change, we will continue having these disasters. They must set aside enough resources in their emergency funds where the law allows them to do that, and to able to realign their budgets to address this disaster.
Namna kwingineko ni kwa muungano wa madaktari nchini KMPDU umeunga mkono hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Afya kupima madaktari wote iwapo wameambukizwa virusi vya korona, huku wakiomba Wizara ya Afya kutekeleza jukumu hilo kwa kaunti nyingine, huku wakihimiza wizara hiyo kutoa mchango ama kutoa matokeo ya vipimo hivyo kwa muda wa chini ya siku 2 ili madaktari wasiathirike kisaikolojia.
And we really commend the Ministry of Health for taking lead in this to ensure that all healthcare workers are tested. However, this so far is very clear in Nairobi, but across the country it is still not yet clear. So we urge that clear guidelines on where health workers can present themselves for testing and results be availed within 48 hours. We still have instances of healthcare workers who were tested last week and they are yet to receive their results.
It is a good initiative, but let also, for the sake of the healthcare workers' mental health and assurance, provide these results within the 48 hours timeline. We still have a number of unresolved labor issues. We still await the speedy resolution of the protracted labor disputes in certain counties: Kirinyaga County, Laikipia County, Taita Taveta County, Kwale counties. And equally, we do caution county governments against recalling and harassing of doctors on study leave who are deployed and currently working in the National Teaching and Referral Hospitals. We have received information on threats to stoppage of salaries for these doctors. We take a strong stand against such actions. Let it be a coordinated and collaborative effort without threats.
Na bila shaka ni shina la upeo, ukiwa nami Elizabeth Mutuku na mtafsiri wetu wa lugha ya ishara si mwingine ni Ann Wairimu. Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 na vile vile kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuwasiliana nasi pale Facebook at TV47 Kenya na Twitter at TV47KE. Na zaidi ya vijana 30 wenye mapato ya chini katika mji wa Homa Bay wameanzisha miradi ya kusambaza chakula kwa wakongwe na wasiojiweza kama njia mojawapo ya kuweka nyumbani ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Vijana hao ambao wamejitoa kwa sasa wamesambaza vyakula na kutoa uhamasisho kwa vijiji 46 katika kaunti ya Homa Bay wakiwa na lengo la kufikia kila kijiji katika kaunti hiyo. Samahani kwa taarifa hiyo, imekuwa na hitilafu za kwake. Nimesema awali nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Bila shaka mtafsiri wetu wa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Kumbuka kwamba unaendelea kuwasiliana nasi moja kwa moja katika 22047 na vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii pale baadaye nitakuwa nikisoma zile arafa. Waziri wa Kilimo Peter Munya amekiri kuwa taifa halitakuwa na mahindi ya kutosha kufikia mwezi Juni mwaka huu, jambo ambalo limelazimu serikali kuwapa fursa wafanyabiashara kuagiza mahindi zaidi kutoka nchi za kigeni. Kizungumza na wanahabari mapema leo, Waziri Munya amewarai wakulima wa mahindi kuyauza kwa bodi ya NCPB nchini pamoja na wamiliki wa kampuni za kusaga mahindi kwa bei nafuu.
Wanabiashara ambao wako kwa hiyo biashara ya kusiaga mahindi ndio wamepewa idhini ya kununua mahindi hayo na kuleta katika nchi kusiba ile mwanya ambao huko, kwa sababu hatuna mahindi ya kutosha. Kulingana na utafiti wetu, tukikaa mpaka mwezi wa Juni, mwisho wa mwezi wa Juni, kama hatujanunua mahindi tutakuwa na changamoto ya chakula. Kwa hivyo serikali imeamua kuruhusu wale wanahusika kwa biashara ya kununua na kusiaga na kuuza mahindi waweze kununua nje, kuongezea yale mahindi yako nchini. Kwa hivyo pia niambie wakulima wale wako bado na mahindi, tafadhali uza mahindi, soko iko sawa, usikae naye kwa sababu soko iko sawa sawa. Saa hii nimeongea hata na wakulima huko Rift Valley, huko Uasin Gishu, Western Kenya. Saa hii kwa soko bei ya mahindi imeenda mpaka 3,200. 3,200 ni price nzuri. Serikali hata ikisema inanunua itanunua kwa price hiyo.
Naam, na bila shaka chakula ni mojawapo ya kitu ambacho ni muhimu humu nchini na Wakenya wengi huenda wakakosa, na iwapo una mahindi kupita kiasi unaweza uzia serikali ili mmoja wetu aupate kufaidi kuhusiana na hili, ikilazimika ama ikizingatiwa ni wakati wa janga la korona humu nchini na ambapo mataifa mengi yanaendelea kukabiliana sio tu na hii changamoto mbali na changamoto zaidi. Na wenyeji wa eneo la Kiplombe wanahofu baada ya kupatikana kiwiliwili cha mwanamume mmoja aliyejeruhiwa vibaya na sehemu zake za mwili wake kutupwa katika maeneo tofauti hivi majuzi. Mwanaume mwingine aliuawa kwa kudungwa kisu katika mtaa wa Mwanzo mjini humo. Tazama.
Kisa hicho kinadaiwa kutekelezwa usiku wa kuamkia leo, siku moja tu baada ya kuuawa kinyama mwanamume mwingine katika mtaa wa Mwanzo.
Tumepata mwili imetupwa kwa mtaro ikiwa inakosekana kichwa. Kichwa ilikuwa karibu 28 meters away from where the body was, na inaonekana ni jambo ilitendeka usiku, hatujui nini ilitendeka, na we suspect a lynch of mob justice kwa the neighboring villages ya Soy sub county yetu ni Turbo sub county.
Wakazi wa eneo la Kiplombe wanasema hawajakuwa na usalama kwa muda mrefu na kuwa sehemu hiyo haina kituo chochote cha polisi kuweza kushughulikia upesi kilio chao.
Kiplombe tumeweza kuwa wakaaji wengi, jinsi chief amesema. Tumekuwa wengi lakini hatuna police post. Sasa ukiangalia hata kama patroli inafanya, hii ni wakati wa curfew. Hii watu wanapatikanaje usiku? Kumaanisha kuna watu wanatembea usiku, hawatimizi yenye inatimizwa kwa sababu hii kitendo ilitendeka usiku. Na kama watu angekuwa wanafuata masharti hakuna. So tungelipenda kuomba ya kwamba serikali kama inatusikiza pia, Kiplombe imekuwa kubwa, tunategemea baharini na tunategemea Central Police Station ambapo ni mbali.
Mimi nataka niulize serikali waone mambo ya curfew wamezingatia vile walivyotangaza, kwa sababu kama wangekuwa wana patrol nchi hii yote hii, maneno kama hii haingewezekana kupatikana, lakini imepatikana kwa sababu inaonekana serikali yenyewe wanasema tu na hawatendi, na hiyo ni jambo ambayo si mzuri. Kwa hivyo tunaomba serikali wafanye kazi yao vile walivyo amua ya kwamba lazima kila mtu akae ndani ya nyumba.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Namna kwingineko ni kwa wafanyikazi zaidi ya 30 wa kampuni moja inayojihusisha na uuzaji na usambazaji wa bidhaa za Pwani Oil Bewa la Kisumu wanamkashifu mwajiri wao kwa madai kuwa amewanyanyasa na vilevile kukiuka haki zao kazini. Tazama taarifa hiyo.
Zaidi ya wafanyikazi 30 wa kampuni ya Pramukh inayojihusisha na uuzaji na usambazaji wa bidhaa za Pwani Oil Bewa la Kisumu wamemkashifu vikali mwajiri wao kwa madai kuwa amekuwa akiwanyanyasa kazini na kukiuka haki zao. Katika taarifa yao kwa wanahabari nje ya majengo ya behewa hilo, wafanyikazi hao wakiwemo madereva na watu wa mikono wamesema mwajiri wao amekuwa akiwalipa mshahara mdogo licha ya kuwa kazi ngumu anayoifanya, wakiongezea kuwa amekuwa akiwatishia kuwafuta kazi iwapo hawataridhia maagizo yake.
Tumelalamika, tulikuwa tumeform union, hiyo union akavunja. Hapa hata sasa hii salary anatuunderpay na salary hii salary bado hata baada ya hii pandemic tuliongea na yeye at least awevi pesa asikate pesa zingine. Ukiwa na short hapa unakatwa kama kawaida na pesa ni kidogo. Tumenyanyaswa sana na anasema hakuna mahali tunaweza mpeleka. Kuna wakati akikasirika anasema hata serikali iko mfuko yake.
Naomba akiweza kufanya usaidizi ya pesa zetu yenye anataka kubadilisha naye jina, atupate ile pesa ya kwanza ya mwaka hiyo yote, ndio kaka, kama tunapenda tunaweza kuendelea na kazi.
Aidha, wamedai juhudi zao za kuwasilisha malalamishi yao kwa Wizara ya Leba zimeambulia patupu, wakidai huenda mwajiri wao anashirikiana na wizara hiyo kuwakandamiza.
Tunafanya Sunday. Yani anytime anakupigia simu, ile time yenye anafikiria anakupigia simu uende kazi. Tunatokanga kazi kutoka kwa nyumba saa 11 tukienda kazi, kurudi ni saa 6 usiku. Watu wa leba ni kama amewaweka kwa mfuko, cause mkienda kwa leba Watu wa labor wanakuwa active 1, 2, 3 days, then they don't do anything. After that wameenda underwater, huwezi sikia anything kutoka kwao. Watu wa union the same. Wale wenye wako kwa union wanakuwa frustrated, mnaambiwa hakuna salary mpaka mtoke union ama muache kazi. Sasa sisi juu ya uoga tukajaribu kufuata masharti yake, lakini sasa tumechoka.
Hata hivyo, juhudi zetu za kutaka kuzungumza na mwajiri wao Mahesh Bhai Patel almaarufu Pramukh hazikufua dafu. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Naam, na mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika 16 baada ya saa 10 hapa ndani ya Shina la Upeo, ikiwa ni TV47. Kwa sasa niruhusu nipunge unyunyu kidogo, kisha nitarejea. Usibonyeze kibonyonyo.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Enroll your child for mathematics holiday tuition at www.manifestedpublishers.com and see tremendous progress in their grades. The videos can be downloaded for offline use.
For more inquiries, please email ads@tv47.co.ke or simply call us on 0748 205 604.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, iwapo ndio unajiunga nasi, hii ni TV47 likiwa ni Shina la Upeo. Mie unaniita Elizabeth Mutuku, mtafsiri wetu wa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Na taifa linapozidi kutikiswa na mawimbi ya janga la corona, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetenga bajeti ya shilingi milioni 150 inayopaniwa kuwasilishwa kwa bunge la kaunti hiyo ili kuidhinishwa na kupitishwa kwa shughuli ya kukabili janga la corona.
Katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na mengi zaidi.
Kwenye mkao na wanahabari wakati wa kupokezwa msaada wa vieuzi kutoka shirika la Evidence Action, naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Daktari Stanley Tarus amesema kwamba pesa hizo zitasaidia kwa pakubwa katika kukabili maambukizi ya maradhi hayo yanayosambaa kwa kasi.
We have approved a budget of fighting COVID to the tune of 150 million, which is being forwarded to the Assembly for approval, so that we are, the way the county commissioner said, we are preparing for the worst case scenario, how to make sure that we are able to fight COVID with all the resources available. So we also as a county are also moving in that direction of preparing in case of the worst case scenario.
Wakati huo kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amefichua kuwa tayari machifu wameanzisha mpango wa kuchukua takwimu za jamaa wasiojiweza ili kusaidiwa na serikali endapo patatukia na uwezekano mkubwa wa Wakenya kuzuiliwa majumbani pasi na kutoka nje.
Wale ambao ni maskini sana katika kaunti hii yetu, already tumechukua that data and we've already identified wale mbaya zaidi, zaidi ya familia 600 wale ambao wako katika slums na hali yao itakuwa mbaya zaidi. But of course upwards of 20,000 families we know are not as rich as other community, as other people are. 20,000 households tunajua, but tutaanzia wale wako katika slums tukiendelea mbele ili tuone namna gani.
Hali kadhalika kamishna Ojwang ameongeza kuwa kwa jambo hilo kuafikiwa, kamati ya usalama wa chakula imeanzishwa chini ya wenyekiti wa pamoja wa gavana Khaemba pamoja naye.
Tumeanzisha County Food Security Committee ambayo ina address the question of food security, food availability, and in event that not just availability but also food adequacy. So the committee is already in place. Myself and Mheshimiwa Governor tuna steer that committee as well kuona kwamba mambo ya food security katika kaunti hii iko hali gani.
Shirika la Evidence Action limesambaza vieuzi pamoja na bidhaa nyinginezo muhimu vitakavyosaidia katika kukabili maambukizi na kusambaa kwa virusi vya korona. Boniface Barasa, kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Boniface Barasa kutuandalia taarifa hiyo. Namna tukisalia kwenye eneo la magharibi mwa Kenya, lakini kaunti mbalimbali, ni kuwa kupanda kwa joto mwilini kunaweza kuwa na sababu tofauti. Hili huenda likasababisha baadhi ya wananchi wengi wanaosafiri katika kaunti ya Bungoma kuwekwa karantini kwa singizio la kuwa na korona.
Serikali ya kaunti ya Bungoma chini ya gavana Wycliffe Wangamati hivi majuzi ilizindua vipimo vya joto katika mipaka yote ya kuingia Bungoma kama njia mojawapo ya kukabili janga la korona. Ni swala ambalo aliyekuwa spika kaunti ya Bungoma John Makali anakubaliana nalo, ila anarai serikali kuweka mikakati ya kuweka mahabara karibu badala ya kusafirishwa mjini Kisumu.
Ile ambayo imechukuliwa na kaunti, hatutaki kudhalalisha ama kutrivialize ile hatua ambayo imechukuliwa. Lakini unajua kutest virusi vya corona, hutatest kwa kupima tu temperature, kwa sababu temperature ya mtu inaweza songa, inaweza enda juu kwa sababu zozote zile zingine, si kwa sababu ya corona. Ama si kile kikohozi ambacho mtu ako nacho ni dalili ya mtu kuwa na corona. Kama unavyojua, hatuna zile testing facilities zile ambazo ziko za kutosha, kwa sababu mtu akishikwa hapa kwa sasa, akipatikana temperature zimeenda juu, kile ambacho nimesikia ni kwamba wanapelekwa kwa KEMRI lab Kisumu. Watakana walete hizo lab zikuwe, watafute fedha waweze kuweka katika hospitali zetu ambazo kawaida hapa.
Makali ameomba viongozi katika kaunti ya Bungoma kuweka kando msingi wa kisiasa na kupigana na janga la virusi vya korona.
Kile ambacho tunapenda kuwasihi viongozi wetu wote wa siasa, tuweke tofauti zetu za kisiasa kando, tuweze kuongea kwa sauti moja, tuweze kupeleka nguvu zetu zote katika kupigana na hili janga la corona. Wakati wa siasa utakuja, na wakati ule kila mtu atapiga siasa zake, lakini kwa sasa tuweze kuweka nguvu zetu zote pamoja kuhakikisha kwamba tunatetea wananchi wetu, hasa wakati ambao tuna hili janga la corona.
Kwa kauli yake, Makali amedokeza kwamba serikali ya kaunti ya Bungoma haijajitayarisha vya kutosha kukabili janga la korona, huku akisihi wanasheria wa kaunti na serikali kulonga kwa ndimi moja kubuni mikakati thabiti za kukabili janga hili.
Wakati testing itaanza kufanya, itagunduliwa kwamba kutakuwa na watu wengi sana labda wana virusi na hawajui. Itakuwa natakana kuwa na zile testing, zile isolation centers, tuweze kujiandaa, kwa sababu vile tulivyo kwa sasa Wazi kwamba hatujajiandaa barabara, ndio tuko tunajaribu kuweka juu mkakati ya kuweza kujiandaa, lakini naomba serikali, mikono yote ya kaunti, ile mkono unaongozwa na gavana na ule mkono ambao unaongozwa na bunge letu la kaunti uweze kuongea kwa sauti moja.
Hata hivyo, Makali ameshutumu udhalilishwaji wa wananchi wakati huu wa kafyu kutoka kwa maafisa wa polisi, huku akitoa wito kwa asasi za usalama kutotumia nguvu kupindukia.
Wasitumie nguvu zaidi kama vile tumevyoona. Tumeona vijana wamepigwa, tumeona kina mama wamepigwa, tumeona hata kuna mahali wengine walipigwa risasi wakafa. Sisi kama chama cha wanasheria nafikiri tunachukua idadi ya wale watu wote ambao wameumizwa kulingana na haya, na nafikiri chama cha wanasheria kimesema wazi wazi ya kwamba tutaweza kuchukua hatua wakati unaofaa kulingana na wale watu.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Na bila shaka tunatumai hautakuwa mmoja wa wale ambao watapatikana na kiwango cha juu cha joto, maanake ina maana kuwa huenda ukajipata karantini. Tukisalia kwenye eneo hilo hilo la magharibi, ni kwamba mkazi mmoja kutoka kijiji cha Igara, kaunti ndogo ya Nambale, jimboni Busia, amebaki kama ameduaa baada ya kukutana na nyoka pamoja na burukenge wamefungwa shambani mwake. Wakazi wa kijiji hicho wataja tukio hilo kama ushirikina kutokana na vitendo vya ajabu ambavyo vimekuwa vikitendeka katika familia ya mwenye shamba hilo na kijiji hicho kwa jumla.
Mkazi huyo kwa jina Jacob Etiang Kasiba anasema alishangazwa na kitendo hicho katika shamba lake na kutilia shaka kwamba sio tukio la kawaida burukenge kuishi na nyoka.
Nilianza kulima nikaona kuna neti mahali. Wakati nimefungua hiyo neti nikagonga jembe chini, nikagonga burukenge. Wakati natwanga jembe kwa kisuguu, burukenge inatoka, nikagonga burukenge. Kugonga jembe ya pili naona nyoka pia inatokezea, walikuwa pamoja. Nikawagonga wote, nikawauia pale pale. Neti ilikuwa imefunikwa juu na mule ndani wametengeneza kuna shimo ilikuwa na wale wanyama walikuwa ndani pale kwa shimo pamoja. Neti imefunikwa juu na wamemwaga mchanga juu ya hiyo neti. Nilishituka sana kuona kwamba neti imefunikwa hapa na ni sehemu ambayo watu huwa hawatembei, ni kisuguu na kumekuwa na msitu hapa. Mara mingi nimejaribu kufyeka hii shamba inanishinda kulima, kumbe kuna maajabu imefunikwa hapo.
Ni kisa ambacho kimewaacha wananchi wa eneo hilo katika hali ya taharuki na wasiwasi.
Tumeshangazwa sana na hii janga ambayo limetokea. Sisi tulikuwa tunafikiria maneno ya corona, lakini tumeshangaa tena, tumeshangazwa hadi tumesahau tena maneno ya corona. Kuona wanyama kama wanyama wanapatikana msituni, tunapata hapa kuishi pamoja, jamii ya nyoka na jamii ya burukenge. Hii ni maajabu sana, hii jamii ya burukenge na nyoka kukaa nyumba moja, imetushangaza sana.
Jameni, watu wa area hii, watu wa sublocation hii, twende sokoni tununue mnyama ule anaitwa ng'ombe ama mbuzi, tufuge ili tupate maziwa kwa lishe bora, sio kwa mnyama ule atadhuru wengine.
Etiang aidha ameungana na majirani wengine kukilaani vikali kitendo hicho na kushuku huenda wanyama hao wanatumika kwa ushirikina na maafa kijijini humo.
Kuna visa vya watu kufariki kwa ajabu ajabu, na pia kuna visa vya watoto kuacha shule tu kwa ghafla ghafla. Kuna visa vya watoto hata kufanya tu vitu vya ajabu ajabu. Mashamba ziko hapa tunalima, vyakula vinakauka tu vyenyewe, vitu vya ajabu ajabu. Sasa ndio vimetuashiria kwamba kuna vitu vya uchawi katika area hii.
So wakati tumeona vitu kama hii, tunasema hii ndio inasababisha maneno ya ajali, watu kutoroka shule, watu shamba tunalima, chakula imei. So hii ni kama tunaamini sasa ni hii ndio inasababisha hiyo janga yote.
Kama kuna huyo mtu ambaye anatenda haya na ako kwa area hii, aidha mwenyewe ajisalimishe kwa kuhama ama okoke.
Hiyo kitendo sio mzuri, na tuachane na hizi vitendo kama hizi, ili twende sote tuokoke, tutumikie Mwenyezi Mungu.
Wakazi hao hata hivyo wameonya mshukiwa kuacha tabia hiyo, la sivyo atayaona ya Firauni.
Sisi kama wananchi tuko tayari kumsamehe, isipokuwa akiendelea hii maneno, sisi tutatafuta yeye moja kwa moja na pia tutaangamiza yeye.
Tumeshaongea na muhusika mwenye ameua hizi wanyama. Tumesema kwamba tuchukue petrol ichomwe, alafu twende tumwage penye mwenye hizi vitu hawezi kuona penye hata hiyo jivu inapatikana.
Lakini tunalaani hii kitendo na mseme amen. Tunalaani hiyo. Tunalaani kitendo ya wanyama wawili Kwa jina la Yesu alaniwe.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Busia, mimi ni Jack Joseph Abuje.
Na bila shaka kilicho na mwanzo bila shaka wanaelezewa kila wakati, ama Waswahili walisema kina mwisho. Na kufikia hapo sina budi kukamilisha Shina la Upeo. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku, mtafsiri wetu wa lugha ya ishara amekuwa na ni Ann Wairimu. Lakini kabla sijaondoka, ninafahamishwa na mwelekezi wangu kwamba siku hii ya leo ni siku ya wapenzi wa rege, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 4, inafahamika kama 420, na bila shaka tunawatakia kila laheri.
Enroll your child to the Manifested e-learning platform and see their grades grow tremendously. These videos can be downloaded to a laptop for offline viewing or viewed from a smartphone in a cost-friendly format.
Hello learners, and welcome to today's mathematics lesson. The topic is capacity. In our last lesson, we learned that the capacity is the maximum amount that something can contain or hold. We also saw that we measure how much a container can hold in liters, and I introduced